Want to speak about losing focus to your purpose. Losing focus to your purpose. Kupoteza mwelekeo kwa kusudi lako, ama to your divine purpose. Losing focus to your divine purpose. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za mvua ni zetu. Sema amina. Before tuone kupoteza mwelekeo kwa kusudi la Mungu, lazima tuwe na ufahamu ya kwamba we were created because of the purpose of God. Tulitengenezwa ama tuliumbwa kwa sababu ya kusudi la Mungu. So kila mmoja wetu tulio hapa ama tutakapokuwepo kokote kule ambapo tunafuatilia na tutakapofuatilia, lazima tuelewe ya kwamba any position in our life or anything that God has impacted us into our life, He impacted us with a purpose, and also He positioned us to our divine position for a purpose. So we have to serve His purpose. Haijalishi ni nje ya kanisa ama ni ndani ya kanisa, kwa madhabahu ama kutokuwa katika madhabahu, kokote kule Mungu amekuassign, kwa sababu vitu vyote ambavyo Mungu anataka uvifanye, yeye ndiye ukuongoza na yeye ndiye ukukusudia uweze kufanya. Position yoyote ile ambaye Mungu anakuweka ama utakapokuwepo, ni yeye Mungu amekuweka hapo, na amekuweka akiwa na kusudi. Na ni vizuri sana kutunza kusudi la Mungu kwa maisha yako, kwa sababu katika kusudi la Mungu alilokuwekea kuna mambo anatarajia. So kama kiongozi ama mhuduma, siko katika uongozi na katika huduma ati kwa sababu tu nastahili kufanya ama kwa sababu kumekosekana mtu wa kutenda. Kitu unastahili kuelewa, kazi ya Mungu haijawahi kosa mtu. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe akasema, pakikosekana watu wa kunisifu, hata mawe yanaweza yakanisifu. Na si hapo peke yake, maandiko yanasemaje? Wakati Balaamu hakuweza kufungua macho na kumwona malaika, punda alifunguliwa macho akaona malaika. Wakati Kristo alipotaka kulipa deni, ilibidi samaki achomoke ili aweze kutolewa shekili ikaweze kulipa deni. So kazi ya Mungu haiwezi kukoseka ati kwa sababu umeshindwa kutimiza the purpose of God. Mungu anaweza hata akakusudia upepo ukaweza kufulfill the purpose of God. Na ndio maana majira yale mtu anaitwa Yona alipokosa kuelekea Ninawi kulingana na makusudi ya Mungu, ilibidi kusudi la Mungu litendwe na bahari na litendwe na mtu anaitwa nyangumi. Huyu ni samaki ambaye anaishi ndani ya maji, lakini alikusudia kumsafirisha Yona mpaka mahali Mungu alikusudia. Hata kama alitoroka akaingia merikebu ya kuelekea Tarshishi, nyangumi alibidi aekwe pale ili amsafirishe kwenda Ninawi mahali Mungu alitaka. So lazima uelewe ya kwamba in every position uliopo, you are there for a purpose. Na the moment you lose the purpose of God in that position, kazi ya Mungu haitashindwa kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini wewe ndio utakuwa na consequences. Wewe ndio utakuwa na madhara, kwa sababu Mungu alikutazamia kufanya hivyo. Sasa kitabu cha Esther mlango wa kwanza mstari wa 9, mlango wa 12. Maandiko yanasema hivi, Esther chapter number 1 verse number 9. Maandiko yanasema hivi, tena Vashti malkia naye akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme, na mfalme Ahasuero, sijui Ahasuero, something like that. Hata siku ya saba mfalme alipofurahia moyoni mwake kwa divai, akawaamuru Mehumani, Biztha, Harbona, Bigtha, Abagtha, Zethari na Karkasi, wale wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele za mfalme Ahasuero, wamlete Vashti malkia mbele za mfalme, amevaa taji ya kifalme, ili kuwaonyesha watu maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Basi Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hivyo mfalme akaghadhabika sana, na hasira yake ikawaka ndani yake. Haleluya. Tukwamie hapo kwanza. Maandiko yanasema mfalme, kulingana na mipangilio ya wafalme, anapooa malkia hamuoi tu kwa sababu ni mke. Na ndio maana mfalme akioa malkia anahakikisha kweli ako na sura ya kimalkia. Haoi tu msichana awai yoyote. Lazima katika maumbile huwa amequalify as a queen. Lazima katika tabia ana qualify as a queen. Na ndio maana akapatikana binti mmoja anaitwa Vashti, akapata kibali kuwa malkia mbele za mfalme. Lakini ninavyotangulia kusema kwamba mfalme haoi kwa sababu anaoa mke apate tu watoto. Kuna viegezo ambavyo anaviweka ili ukiolewa na mfalme. Kitu cha kwanza, unaolewa kutambulikana kama malkia katika hiyo boma ama katika hiyo jamii. Cha pili, unaolewa ukiwa kama mke wa mfalme, kwa hivyo unakuwa princess. Cha tatu, unaolewa ili mfalme anapopokea wageni aweze kuonekana kuwa ana mke mzuri. So kuna majira yule mfalme atakuita mbele za watu wake ama marafiki zake waliokuja, ili uonyeshe uzuri wako kwao, ili wale watu waliokuja kumtembelea mfalme waseme hakika mfalme wetu ako na malkia aliyekuwa amejipamba. Na haimaanishi kwamba ukiwa katika ile boma hautapewa majukumu ufanye kama malkia. Na ndio maana Vashti akapewa majukumu ya kusimamia wamama, wanawake wote, na angeweza kuwapatia karamu. So akapata taji ya kuonekana kuwa kiongozi katika wamama. Na ndio maana ikawa anawakusanya na anawafanyia karamu. Akawa anawakusanya na anawafanyia karamu. Ikafika zamu ya mfalme kuweza kujionyesha yule mke ama yule malkia aliye naye. Maandiko yanasema kwamba akatumana wale wasimamizi waliokuwa wanafanya kazi kwake, ya kwamba Vashti na aletwe mbele za mfalme akiwa amejipamba, akiwa amejivalia kifalme, kimalkia, akiwa ameweka pete zake, hirini zake, akiwa amejitanda mitandao yake na viatu vyake na mapodozi ya kila aina, na apitishwe pale mbele za watu, watu waone uzuri wa yule malkia. Lakini maandiko yanasema Vashti alipotumania hao watu, akakufuru amri ya yule mfalme, akasema hataenda kwa sababu kuna vitu wanafanya, na akapingana na maagizo ya wale waliotumwa. Praise be to the Lord. Hakuelewa ya kwamba Nafasi ile amepewa haistahili kuondoa kusudi lile ambalo aliolewa pale katika ile boma. Maana kusudi ambalo lilikuwa linatakana ni yeye ajionyeshe. Ile kusimamia wale wa mama ilikuwa ni privilege ya wakati ule tu, lakini angeweza kuisimamisha na akaenda kulingana na vile mfalme amuhitaji, lakini alikufuru. So akaamua kupoteza mwelekeo wa kusudi aliloombewa ama aliloolewa katika ile boma. Praise be to the Lord. Nasafiri na wewe pole pole tuelewane. Alipopoteza mwelekeo, maandiko yanasema kwamba mfalme akafanya nini? Akaghadhabika sana, hasira yake ikawaka juu yake, ndani yake, ikawaka ndani yake. So mfalme akawa na hasira na malikia. Malikia aliyekuwa ametazamiwa kuja kujionyesha mbele za watu uzuri wake, ili mfalme apate utukufu, ili mfalme apate sifa, ili mfalme watu waseme ya kwamba ako na malikia ama ako na princess mzuri aliyejipamba, lakini akakosa kuja kufanya vile alivyokusudia. Lakini maandiko yanasema naye mfalme akaghadhabika na akaona hasira ndani ya moyo wake. Huyu ni mfalme wa duniani. We are speaking about the King of Kings, God the Creator. Yule ambaye alikuweka in that position for a purpose. Yule ambaye amekuassign katika kingdom yake for a purpose. Alafu wakati anapokuhitajika katika hiyo purpose, unamwambia visababu. You give him reasons and excuses. If the king of this world can feel bitter, anaweza akaumia na huwa na uchungu, what about the King of Kings? Je, Mungu aliye mbinguni anasikiaje kukuhusu? Wakati amekuassign for a purpose, wakati amekuumba, wakati amekuweka in that position, still you are giving excuses. Wakati Mungu amepatiana protocol order, wakati Mungu amepatiana kanuni, amepatiana mwelekeo kwa sababu ya kusudi lake, then you give them excuses. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. So Vashti alipoteza mwelekeo. Kwa sababu gani? Kuna vitu aliviona, na hivyo vitu hakuwa navyo wakati akiwa binti wa kawaida. Hayo maisha hakuwa nayo wakati akiwa binti wa kawaida, lakini the moment yalipoingia yale maisha yakamtoa katika kusudi la Mungu. Badala ya mregeshe katika kusudi la Mungu, yakamtoa. Na kwake aliona ni kitu cha kawaida, kwa sababu ina maana ya kwamba alipoingia that position, ilifika masaa akamwona mfalme tu kama mume wake wa kawaida. Na hivyo ndivyo imefika masaa saa zingine tunamuona our king, our God, tunamweka mtu wa kawaida. Na ndio maana hata akapatiana order, akapatiana kanuni na mwelekeo, kwetu tunafanya without seriousness. Hallelujah. Tunaona it's okay, nitafanya. Ni pastor alisema. Ni pastor alisema. Ni pastor amepanga. Anaweza kuwa ni pastor amepanga, lakini nani amemwambia apange? Kwa sababu Mungu hawezi akaja hapa apange, atoke mbinguni akuje apange, atoke mbinguni akuje asimame hapa kanisani akasema kuanzia sasa nataka ufanye hivi na hivi. Kuanzia sasa anasema nitakuinulia mchungaji, naye nitaweka hekima na maarifa ndani yake. Nitaweka hekima na maarifa, knowledge and understanding. So anapoapia kwake, anaapia na knowledge and understanding, how to serve him, how to serve the God of our creator, vile tutapanga kusudi lake. In case labda huyo si mchungaji wako, lakini if really is your servant as a pastor, Lazima utasubmit to the order ya protocol ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Vashti alimuona this man is my husband. In fact hata nishamuona akivaa nguo. Ataniambia nini mfalme wa saa ngapi? Kwani lazima niende nikajionyeshe? Wacha akae naye, wacha na mimi deal na hawa mama. Hakujua ya kwamba the position ako pale inaweza ikapewa mtu mwingine, inaweza ikaenda na binti mwingine. Yeye aliona ni yeye peke yake. Mji mzima hakukuwa na binti ambaye angeliqualify kuweza kuwa katika huo mji, kuwa katika hiyo position. Na ndio maana mfalme, maana wafalme kulingana na vile tuliona wakati akichagua Esther, walikuwa kwa mabinti wamekusanywa wote katika kijiji na miji, wanapitishwa mmoja mmoja, kumaanisha nyakati za Vashti ili apatikane, labda pia kulikoko hivyo. Kuna mabinti walikuta pale, naye Vashti akapata kibali kwa mfalme, akaonekana, akaotwa na fimbo, akasema yule ndio namuhitaji awe malkia. So akaona kama hawa mabinti wote walipita na walipopita hakuna mtu alichaguliwa, basi hata sasa hakuna mtu anaweza akafaa. Lakini Biblia inasemaje? Maandiko yanasema kwamba wapo 700 wengine ambao hawajamwabudu Baali, kando na Elijah anaposema ya kwamba nimebakia peke yangu. Elijah anaposema kwamba I'm only a prophet, mimi ndio nimebakia peke yangu na Jezebeli anataka kuniua. Lakini Mungu anamwambia wapo 700 ambapo bado hawajatambulikana. Hivyo ndivyo inastahili kukuelewa kwamba in that position there are another 700 believers wanaweza, they can serve better even than you. They can serve good, they can serve perfect, and also they can obey the instructions of God. Hallelujah. Tuache mchezo na Mungu wapendwa. Tuache hii madharau tunafanya. Wakati mtumishi wa Mungu anakuambia fanya hivi, wewe unaona ni kitu cha kawaida. That's not God we are serving. Na ndio maana nimeamua wewe hukuja mkesha Friday kaa na usinifuate for apology. Sitaki hizo vitu kabisa. Hatutaona Mungu akiponya watu maini alafu unakuja unafanya mizaha katika hiyo position. Sina haja na ministry yako, niko na haja na huyo Mungu alinileta hapa. Simple as that. Ukitaka kwenda ministry nyingine it's okay, mimi nimekufungua na nimekutuma na salamu. Enda kwa amani. Usije kuniharibia kile ambacho Mungu ameniambia nifanye. Hatutafanya kazi ya Mungu na mazoea. Hiyo miaka yote umeona Mungu, alafu hutaki kufanya vile tunafanya. Tulia, wacha wengine waingie. Kuna wengine wako wazuri hapa. Na ndio maana miaka yote neema hii hata huwezi kurithi. Praise the Lord. I feel pain. Wakati mimi naweza nika sacrifice, I spend a lot of money kutoka Mombasa. Natumia every day kuja kutoka Mombasa hapa almost 4,000 petroli. Ningekuwa nakula na watoto wangu. Na haja nikuhudumia alafu nakuja unaleta mizaa. What for? Kwani sina mambo ya kufanya mimi? Alafu nikukwambia tu njoo tufanye hivi, hutaki. Unaniona mimi nani? Kuna watu wananingojea mahali. Lazima tuelewe position umewekwa. Tuache kufanya kazi ya Mungu na madharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tusimamie nafasi ile Mungu ametaka. There are many believers wanaweza wakafanya their more even perfect, tena vizuri zaidi ya wewe. Lakini Mungu amekupatia that privilege. Samueli mlango wa pili. 1 Samuel chapter number 2 verse number 27. 1 Samuel chapter number 2 verse number 27. Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikudhihirisha nafsi yangu kuwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri wakimtumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu apande madhabahuni kwangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele zangu?
Nami sikuwapa watu wa koo za baba yao dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto. Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu niliyoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinyepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema? Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikudhihirisha? Oh, umerudi wapi? Eh? Ya, tukwamia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Eli, Mungu alikuwa amempatia ili a guard the altar of God as a priest na kufukiza uvumba to pray. Lakini Eli badala ya kuguard akaanza kuheshimu watoto badala ya kumheshimu Mungu. Na ndio maana nakumbuka Januari, Roho wa Mungu akaniambia, akanipitisha gate ya JCC. Nikaona watu wengi saa 12 wamekaa, wanaingia wamepanga foleni. Nikauliza, Mungu wangu, hawa watu wote saa 12? Sauti ya Roho Mtakatifu ikaniambia kuna mambo nilimwambia afanye, na ndio maana hawa watu wako hivi. Utanisikiza mimi ama utawasikiza wanadamu? Hiyo sauti ilirejelea mara 7 mpaka nikafika hapa Kilifi. Sasa sitaji kusikiza excuses zako. Nataka kusikiza kile Mungu alitaka tufanye katika maono haya. Maono haya mipangilio yake lazima Tuesday kuwe na mkesha na Thursday na Friday kuwe na mkesha. Na kama ni zoezi Jumamosi. Huwezi acha, simple as that. Lazima kila mwisho wa mwezi tufunge. Lazima waombaji wawe na maombi yao. Huwezi acha, simple as that. Wakati Mungu akiniongelesha hauko hapo. Ungelikuwa hapo tungebagain na Mungu. Ukamwambia Mungu punguza. Huko hapo ulikuja kusikia nimesema. Kwa hivyo usiniletee kanuni zako. Kwa sababu Eli aliambiwa guard madhabahu. Akashindwa kuyagadi, akaheshimu watoto wake. Afadhali mwanadamu akuache lakini Mungu abaki na wewe, kuliko Mungu akuache na mwanadamu pia atakuacha. Mwanadamu akikuacha na Mungu akibaki na wewe, huyo Mungu aliyemleta huyo mwanadamu ataleta mtu mwingine. Lakini Mungu akikuacha na mwanadamu akikuacha, hakuna mtu atakuletea mtu. Kwa sababu Mungu ako na masalio. Ako na watu wanaitwa remnant. Eli alipoheshimu watoto badala ya kuheshimu Mungu vile ametaka, hapo ndipo alikosania na Mungu. Niko na generation ambaye Mungu anahitaji niielekeze. So hautanifanya nikosee Mungu. Umeshindwa kufuata kanuni zile nimekuambia tufanye, acha. Hakuna mambo ya excuses hapa tena. Simple as that. I cannot lose focus kwa sababu ya wewe. Tulikutania hapa, tuamue tusafiri tufike mahali Mungu anataka. Umeshindwa na kusafiri, achana na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambiwa kwa sababu Mungu alitamani aweze kuguard as a priest, lakini watoto wake walipokuwa wanafanya mazoea, walipokuwa wanachukiza Mungu, hakuweza kumheshimu Mungu, aliheshimu watoto wake. Mungu akatuma mtu. Sasa afadhali nisitumiwe, nijitume mwenyewe kabla sijatumiwa mtu. Kwa sababu gani? Nikwambia, even in this town, kile ambacho tunapanga, kuna watu wengine pia labda wameambiwa wapange. Na yule ambaye atakayefanya vile Mungu ametaka, ndio huyo atakayefanikiwa. Yale maombi tunaomba, kuna wengine pia wameambiwa waombe. Wale watakaoomba na ile standard ya Mungu, hao ndio watakaomuona Mungu. Kuna maono ambaye Mungu amepatiana, na kuna wengine pia wamepatiwa. Wale ambao watakaofanya vile Mungu amekusudia, hao ndio watakaofika mahali Mungu amekusudia. So we are not special. We are not special. Kitu ambacho kitatufanya special ni to abide na standard ile Mungu ametaka.
Ndio tutakuwa special kwa Mungu. Yani God will trust us with more grace. God will trust us with greatness, with blessings. 1 Samuel chapter number 8 verse number 1. 1 Samuel 8 verse number 1. Na Samueli alipozeeka aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Na jina la wanawe mzaliwa wa kwanza lilikuwa Yoeli, na jina la pili Abidae, na walikuwa waamuzi katika Beersheba. Ila wanawe hawakuenda katika njia zake, bali waliziacha njia, ila wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Haleluya. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama. Wakamwambia, angalia, wewe umezeeka na wanawe hawaendi katika njia zako, basi tuteulie mfalme atutawale kama mataifa yale mengine yote. Sasa sikiza, maandiko yanasema baada ya Samueli kuzeeka, alipokuwa haoni tena, macho yamefungika, baada ya nini kuzeeka, akainua watoto wake ili waweze kumrithi na kuendeleza maono. Lakini wale watoto wake badala ya kuendeleza kile baba yao alikuwa ameanzisha ili wakifanikishe, wakapoteza mwelekeo, wakaanza kufanya yaliyo yao ili kujifaidisha wao. Sasa angalia, kwa sababu ya kupoteza maono ikasababisha Israeli nzima ipoteze maono, kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia Israeli itaongozwa na Mungu mpaka wakati wa Mungu ndipo atainua mfalme. Lakini wana wa Samueli walipopoteza maono, wazee wa mji wa ile taifa wakakusanyika, wakamwendea nabii wakamwambia, sasa hawa watoto umetuinulia hawaendi na njia zako kama vile ulivyokuwa unaenda. Tunaomba utuinulie mfalme kama mataifa mengine. It was not the will of God Israel itawaliwe na mfalme kama mataifa mengine, kwa sababu Israeli ilikuwa imetengwa. So Mungu alikuwa kusudia aitembeleze vile anavyotaka yeye, lakini kwa sababu ya wana wa Samueli kupoteza maono, Israeli nzima ikapoteza maono. Just imagine, leo hii tupoteze mwelekeo, ni wangapi watapotea? Leo hii tutoke katika laini ya Mungu, ni wangapi watapotea? Haleluya. Ndio maana lazima turudi katika kusanyiko, tuangalie ni wapi tulipotelea. Kama wasingelipotea wale watoto wa Samueli, hakuna mzee angelienda kwa Samueli kuinuliwa nabii, kuinuliwa mfalme. Wote wangesubmit vile walisubmit kwa Samueli. Lakini wakapoteza mwelekeo, wakasema hapana, hatutaenda hivi. Wakaanza kujikompea. Wakasema angalia vile fulani, taifa fulani vile kiongozi anawaongoza vizuri. Angalia vile taifa fulani linaongoza vizuri. Twende tukamwambie mfalme. We Samueli, sikiza bwana. Sisi hawa watoto wako wanatupotezea wakati. They delayed our life. Tungekuwa tumeenda mbali kama mataifa mengine. Kitu tutafanya, tuinulie mfalme. Tuinulie mfalme. Na ni kweli Samueli jambo lile halikumfurahisha, kwa sababu Samueli hakuwa amepoteza maono. Watoto wake ndio waliokuwa wamepoteza maono. Akakasirika, akaenda kumwomba Mungu. Mungu akamwambia, si wewe wamekukataa, ni mimi wamenikataa nisiwaongoze. Nani amesababisha Israeli wakatae Mungu asiwaongoze? Ni watu waliopoteza mwelekeo. Hallelujah. Losing focus to our divine position. 1 Samuel chapter number 13 verse number 8 to 14. Sasa angalia yule mtu ameinuliwa. Akangoja siku 7 kwa kadri ya muda Uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgal, na hao watu wakatawanyika mbali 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 naye. Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Mstari wa 10. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, punde Samueli akatokea, naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu niliona kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe haukuja siku zile zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmashi. Basi nikasema, Wafilisti wananishukia sasa mpaka Gilgal, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nilijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyekuamuru, kwa maana Bwana angelifanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Sikia, aliona watu wanatawanyika kwa sababu wamemngojea nabii. Mungu alisema nabii Samueli ndiye atakayekuja kutoa dhabihu. So we mfalme Sauli, kaa na hao watu mpaka Samueli akuje. Lakini akaona wakati huo amengojea, siku ya saba imeshafika na mambo yameanza kuharibika, watu akaona watu wameanza kutawanyika, akaona watu. Hakuangalia ni nini Mungu amemwambia, aliangalia watu. Na hivyo ndivyo tunapoteza mwelekeo kwa sababu ya kuangalia mwenzako. Kwa sababu fulani hajafanya na mimi sitafanya. Kwa sababu fulani hajaomba na mimi sitaomba. Kwa sababu fulani hajajitolea hata mimi sitajitolea. Alipoona watu akataka kuwapendeza watu kuliko kumpendeza Mungu. Haleluya. Angalia ni nini kilimkosti. Baadaye nabii anakuja, anamwambia umefanya upumbavu mbele za macho ya Mungu. Ufalme wako ungelikuwa imara milele. Inamaanisha hautakuwa tena imara. Losing focus ina lose trust na Mungu na wewe. Na ndio maana hustahili kuangalia watu. Haustahili kusikiza watu. Unastahili kusikiza Mungu kwanza. Je, kile Mungu anasema ndio hivyo watu wanasema? Kama watu hawasemi kama vile Mungu, afadhali uchukie na watu. Na kama Mungu anasema kama vile watu wanasema, it's okay. Twende na hao watu. Kwa sababu aliangalia watu, lakini akapoteza mwelekeo. Mungu hakutaka mfalme atoe sadaka. Nabii ndio alikuwa ameruhusiwa kutoa sadaka, lakini mfalme akatoa. Na wakati anamaliza kutoa, mfalme hakuwa na roho ya kungojea. Wakati una focus kwa watu badala ya kufocus kwa Mungu aliyekuita, utatoka katika mwelekeo. Watu wanasema nini? Watu wanafanya nini? Focus kile Mungu alitaka. Afadhali watu wakuache, maana walishindwa kungojea, ndio maana wakawa wanamuacha. Anaenda, watu wanaenda, amebakia peke yake. Wewe ulituambia mfalme atakusauli, nabii anakuja, mbona hatumuoni? Na ulituambia tungojee siku ya saba atakuja na atatoa sadaka, na mbona hatumuoni? Awacha tukuache. Akawaita, hapana, msiende, wacha nitatoa mwenyewe. Kwa sababu gani? Alikuwa anataka kufurahisha watu. Hakutaka kufurahisha Mungu, alitaka kufurahisha watu ili warudi. Sasa kweli walirudi, wakangojea, wakatoa, lakini ilikost future yake. Losing focus. Samuel chapter 15. Samuel 1, First Samuel chapter 15 verse number 10. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, asifuate wala kuyafanya niliyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aone na aonane na Sauli. Samueli akaambiwa, akamwambia ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia mnara wa ukumbusho wake, akageuka akapita akateremkia Gilgal. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, umebarikiwa na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Alipomuona Samueli akaanza kutoa sauti. Angalia vile anasema. Naye aturudi hapo kwanza. Naye Sauli akamwambia, umebarikiwa na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Hebu tuendelee. Samueli akasema, maana yake ni nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Amesema ametimiza, lakini nyuma yake kuna sauti ya vile vitu ambavyo angelikuwa vimaliza. Haleluya. Kuna kitu Mungu alikusudia afanye, lakini machoni mwake, moyo wake umemdanganya ya kwamba nishafanya, lakini machoni mwa Mungu bado hajafanya. Na hivyo ndivyo mioyo yetu inatudanganya. Mimi ni mhuduma, I'm a leader, I'm this and this. Lakini kuwa kile kilicho haimaanishi umequalify. Ni kufanya kile Mungu anataka ufanye na standard ile anataka. Kuwa mshirika kanisani haimaanishi umequalify. Sikia vile anaambiwa. Mtu aliyepoteza mwelekeo, sikia vile anaambiwa, twende. Samueli akasema, maana Samueli, Sauli, twende Sauli, 15. Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu walioacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wamtolee dhabihu Bwana Mungu wako, nao walisalia, tumewaangamiza kabisa. Mungu alimwambia aende auwe Waamaleki wote, hakumwambia aende achague walio wazuri alete sadaka. Na ndio maana serving God is not just serving. Mungu anataka his standard. Anataka vile alivyopanga kanuni zake ndivyo ibada yake ifanywe, sio vile umetaka kufanya. Huu kuna vile alitaka kufanya. Alienda akaona Agagi amenona, baadaye ya kusema nimeogopa Agagi akamweka kando. Akaona vilivyonona akaweka kando. So alikuwa anafanya kazi ya Mungu na motive zake, sio motive ya Mungu. Na ndio maana akaanza kuja akaangalia vile ambavyo ni dhaifu dhaifu akavimaliza. Lakini Mungu hakutaka hivyo. Je, kile unafanya kwa Mungu, are you fulfilling his purpose ama you have lost the focus katika hiyo purpose? Sikia anaendelea 16. Ndipo Samueli akamwambia, ngoja nami nitakuambia neno nililoambiwa na Bwana usiku. Naye akamwambia, haya, sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha makabila ya Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, nenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi upiganao nao hadi watakapoangamia. Mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Anakuja kutoa sacrifice kwa Mungu, lakini is a curse. Is a sacrifice ambayo imelaaniwa, iliyo na machukizo. Kwa sababu Mungu hapokei tu any kind of sacrifice, hapokei any kind of service. Anapokea service iliyo katika order yake.
Na ndio maana kuja hapa Jumapili na kuserve Mungu na umekanusha sheria ya makusudi ya Mungu ni kazi bure unafanya. Hata utumike vipi, kama hauendi na kanuni za hiyo mipangilio, ni kazi bure unafanya. Maana kila mahali kuko na kanuni zake. Sio useme mimi ni mhuduma, mimi ni kiongozi na ufati kile ambacho tunaambiwa tufanye, ni kazi bure. Sasa huyu alikuja kutoa sadaka yake akidhania kwamba Mungu tu ni Mungu wa sadaka. Mungu si Mungu wa ibada peke yake. Ni Mungu anasema I'm not respecter of people. I'm not a respecter of person. But I respect my covenant. I respect also my principles. Anatii kanuni zake na agano lake analikumbukaga. Tuendelee. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimeleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Mungu alimwambia nenda ukaangamize Waamaleki wote. Mungu hakumwambia niletee Agagi. Na ndio maana wengine katika huduma zetu ni kina Agagi ndio tumeleta. Vile vitu ambaye Mungu hataki ndio unavileta. Ibada ambazo hataki ndio unazileta. Commitment ambayo haitaki ndio unaileta. Ile hali unasema I obey. Na ndio maana unakuta leo generation tuliopo katika kanisa, mtu hata akasimamishwa huduma hati anasema si kanisani, siendi na hama kanisa nyingine. Mimi nimekupatia ruhusa na nimekutuma na salamu. Ukifika huko wasalimie. Simple as that. Hatuwezi kutishika ati na wewe. Yaani tupigane na shetani afu tuje tupigane na wewe pia. Halo, usisalimie mtu, mwambie sikiza pasta vile amesema. Amesema ya kwamba kizazi tulichopo ni hiki. Wakati kinakemewa, kinarekebishwa, kinatoaga vitisho. Sitakuja kanisani, tahama kanisa. Mwambie pasta amesema amekutuma na salamu. Na hata kama unahitaji barua pia atakupigia muhuri na kuandikie tarehe na signature kuandikie. Simple as that. Umenielewa? That's the reality. Yaani imagine ukiwa mtoto kwa tumbo ulibembelezwa. Unapewa chakula, mama anasumbuka sumbuka, mara tumbo linamuuma, unabembelezwa, mpatie sijui gripple sijui nini, mpatie huyu nini, ukabembelezwa tumboni ukatoka. Ukatoka ukaanza kulia, ukaanza kubembelezwa. Ukabembelezwa, ukapewa kanyonyo, ukaanza kunyonya. Ukaekwa, umejisaidia mwenyewe kwa napkin, unaanza kulia, unabembelezwa unyamaze. Haya, ukatoka ukapelekwa nini, umepelekwa play group, unabembelezwa kwenda skuli asubuhi ukiamshwa, amka, amka uende skuli, amka. Ukabembelezwa paka ukaanza kushikashika. Kusoma kwenyewe ukabembelezwa, unalipiwa school fee ndio uende shule. Paka ukapewa hata kanini ka breakfast na pocket money. Kubembelezwa unabembelezwa. Hata ulipokuja ukaoa na kuolewa na kuoa na kuolewa pia unabembelezwa. Sasa umekuja kanisani pia ubembelezwe. Ai, si ugeukie jirani yako. Mwambie hiyo achia huko, ukija pale mlangoni acha huo mzigo wa kubembelezwa. Kuanzia tumboni ubembelezwe mpaka kanisani. Kwani wewe ni mmeleki wa aina gani? Hebu sikiza bwana. Sikiza vile anasema. Wow, thank you Jesus. Mfalme wa Amaleki tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Sasa ameangamiza Waamaleki vipi na mfalme bado yupo? Sasa sikiza vile anasema kule mbele. Ila watu waliteka nyara ng'ombe, kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgal. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu, kuliko service unapatiana. Kutii. Service yako iwe na msingi na iweze kupata kibali mbele za Mungu. Msingi wake ni kutii. Foundation ya service yako ni obedient, sio service.
Ili service iwe accepted, iweze kuleta mafanikio, lazima iwekwe katika msingi wa kutii kuliko dhabihu, na kusikiliza ushauri kuliko mafuta ya beberu. Sikia hapo mbele vile inasema. Ndio Paulo hakukosea kusema nani aliyekuroga. Sikia hapo. Kwani kuasi ni kama dhambi ya nani? Hebu niambie, ni wachawi wangapi wako kanisani? Na ndio maana Paulo aliwaambia Galatia, nani aliyewaroga? Mlianza katika mwili mmemalizia, mlianza katika roho mmemalizia kwa mwili, kumaanisha wachawi wako. Angalia mtu, mwambie umefikia wapi? Umefikia level gani? Ya pale ambaye pasa amesema, hebu tusome. Pasa wewe soma, ukiambiwa mimi sijaita mtu mchawi. Soma pale.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama uovu, na kuabudu vinyago.
Hebu mwambie jirani yako, ni wangapi wako kanisani wanaabudu vinyago? Tuko kanisani lakini vinyago tunaabudu. Why? Because we don't obey. Kwa kuwa umekataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe nani? Mfalme. So unaweza kuserve Mungu na ulikataliwa kitambo, kwa sababu una vinyago, kwa sababu ni mchawi. Losing focus to your divine purpose. 2 Samuel 11 verse number 2. 2 Samuel 11:2. Nimalizia. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari na nyumba ya mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza machoni. Naye Daudi akatumana mtu akauliza habari ya yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mke wa Uria Mhiti? Basi Daudi akatumana wajumbe, akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema Daudi kila mwaka alikuwa anaendaga wapi? Vitani. Lakini mwaka huo Daudi hakwenda vitani, akabakia kwa nyumba yake kule kwa balcony. Akapoteza mwelekeo. Akatoka katika focus ile amekuwa akitembea nayo. Na alipokuwa kwa balcony akaona kabinti kanaoga nje. Na ndio maana ni mbaya sana kuoga mtoni ama nje ya bathroom. Oga mahali kuko ninio, maana utaingiza wengine majaribuni. Sema amina. Kwa hiyo wewe unafikiri bathroom yake ingekuwa imefunikwa angeonekana? Tuseme ukweli. Bathroom ya huyu mama ingekuwa ina mapaa na milango na imefunikwa, angeonekana? Kumaanisha alikuwa anaogea nje. Hata huyu mama pia alikosa mwelekeo. Semeni amena chini. Mnalaumu Daudi bure tu, lakini hata huyo mama pia akili zake zilikuwa hazifanyi kazi. Utaogaje nje? Na unajua kabisa hapa kuna balcony kule juu, kuna mtu anaweza akakuona, na unaoga hata ufiniki. Don't care. Mwambie jirani yako usiwe don't care, utaingiza wengine kwa majaribu. Nimesema ambia jirani yako kuwa mtu wa kujali. Ya, kuwa mtu wa kujali, kuogaoga ovyo ovyo, hata vinguo vingine. Vaa vinguo vina heshima heshima. Kama ni ndugu, vaa nguo ya heshima, acha kuvaa miarisho. Vaa nguo inavuka, unatembea ni kama umefungwa nini, ati ni style. Style ni fashion ya nini? Kama una belt kuchangia. Pandisha nguo kwa kiuno vizuri. Kama ni binti, vaa nguo smart. Sio kuvaa kinguo hata ukitembea ni matatizo, ni kama umefungwa minyororo ya miguu. Hauwezi kuinua hata mguu. Kila saa ukikaa ni hivi. Kwani fundi kamekosa matio? Mafundi wamejaa hapa. Tunaweza tukakusaidia. So unaona hata hapa amesema ati basi amepoteza ujumbe. Amepoteza ujumbe, wewe ndio umepoteza mwelekeo. Si mimi. Mimi nakwambia urudi kwa mwelekeo. Nakusaidia.
Sema amina. Yeah, pastor anakusaidia kwa amani. Hallelujah. Praise the Lord. Praise be to the Lord. Pastor, ambie jirani yako, pastor anakusaidia bwana. Usisaidie wengine kupoteza mielekeo. Hallelujah. Huo ni mwili na ule ni mwili. Wewe unafikiri Daudi asingemuona angemuita? Tena maandiko yamesemaje? Sikia, tuendelee. Basi Daudi akatuma wajumbe. Hebu turudi nyuma hapo usikie. Rudi tena nyuma. Ikawa wakati wa jioni Daudi akaondoka kitandani, akatembea tembea juu la jumba la kifalme, na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga. Wewe unaenda kuoga mahali kuna balcony ya mtu. Huyu mama alikuwa ana akili kabisa. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana. Hey, by fire by thunder. Hallelujah. Mfalme akaangukia hapo. Tuende kutoka hapo. Wakupendeza. Ni maandiko imemcongratulate. Si pastor anaongezea hapa. Mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho. Daudi alikuwa kipofu. Tuseme ukweli. Daudi alikuwa kipofu. Sasa alikuwa na macho. Na yule alikuwa anaoga nje. Sasa alikuwa anapendeza sana, wa kupendeza tena nini? Sio mdomo, macho. Soma vizuri pale. Useme ati nimeongezea. Kwa hivyo macho ya Daudi yakapenda, alipopenda sikiza vile alifanya. Na nini kimechanganyia aone? Kuna hawa watu wote walikuwa na makosa. Daudi kwa sababu ya kutoenda vitani ndo akaona. Na huyu mama kwa kutojali kuogea mahali popote akaonekana. Sasa wote ni wa kuhukumiwa. Angekuwa jaji hapo kila mtu angekuwa na share yake. Sema amina. Sasa nini kilisababisha Daudi mpaka akaanguka? Kwa sababu alipoteza mwelekeo. So ina maana ya kwamba there are consequences zinakujaga, kuna madhara yanaonekanaga kwa maisha ya watu kwa sababu tumepoteza mwelekeo. Number one, you lose your divine position. Wakati umekosa mwelekeo unaondolewaga ama unatolewa kwa kusudi ama kwa nafasi yako Mungu alikusudia. Na si lazima Mungu akuje aseme ondoka. Ukitaka kujua Mungu anakuondoa, kuna vitu, kuna ile moral uliyokuwa nayo ya kufanya kazi ya Mungu inaondoka kwako. Kwa sababu Mungu anaondoa uwezo wake kwako. Akitaka kukuondoa mahali, anaondoa zile resources zake kwako. Ukitaka kuhama banki, wewe unawaachiaga hata kitu. So unaenda unaanza ku withdraw pole pole. Hauambii kwamba nahama, una withdraw. Kesho umetoa 20, kesho kutwa 20, kesho kutwa 40, kesho kutwa 20, mpaka mwisho inakuwa 00. Alafu unaenda kwa akaunti nyingine. Naye Mungu akitaka kuhama kwako anaanza ku withdraw vitu vyake vilivyo vya uthamana. Ana withdraw kama ni maombi, ana withdraw kama ni giving, ana withdraw commitment, ana withdraw unity, ana withdraw vitu kwa maisha yako. So unabakia wewe tu empty. Na wakati, maana hivyo vitu ndio vilikuwa vinakuwezesha kuwa katika hiyo position. Sasa vinaondolewa. Vikishaondolewa, alafu hata wewe mwenyewe unajisikia hauna haja na hiyo position tena. Kwa sababu umekosa ule uwezo wa kukusukuma. Ile momentum ya kukuweka hapo hauna tena. Hivyo ndio ilifanyika katika Vashti. Vashti alipoondolewa kwa mamlaka hakuitwa tena kwa mkutano. Mfalme alikaa amenyamaza, hakumwambia toka. Alifaa kama mnyamaza, akaanza kupangilia program nyingine. Akapangilia, akasema, akapanga siku ya kuonekana wa mabinti wote wapite mbele zake. Hata hakuwa na habari kwamba kuna mwingine anachaguliwa. Mfalme akaketi, kaonekana kama sherehe. Hata si ajabu bado alikuwa na ibada ya mama wake tu hapo. Lakini siku hiyo Esther kakapita kabinti ka watu. Kametoka kwa familia ya Mordekai, hata akajasonga. Kaka ameshika kapisi na amefunga na uzi wa red. Akapita tu. Hana habari kama atachaguliwa, maana kuna vitu unaweza ukafanya hata wewe mwenyewe hauna morali ya kwamba nitapata. Unaweza ukaenda interview lakini ulivunjika moyo kitambo, uliona ukishindwa, lakini kumbe wewe ndio Mungu anakuchagua. Esther watu wakapita tu. Si ajabu hata alikuwa na miguu tu ya maajabu maajabu.
Hatuwezi tukajua. Tukifika huko mbinguni kama tutamuona, tutamuuliza ulikuwa kwa binti wa aina gani? Wewe ukifikiria mjomba wake mwenyewe ni mwenye geti, ni watchman kwa geti, uncle yake, kumaanisha hana mama hana baba, msaada ni huyo uncle. Kwani uncle labda alikuwa na familia, so ni nini angelijipanga? Maisha yake alikuwa ni ovyo. Lakini kwa sababu ni remnant wa Mungu, kwa sababu ni mabaki ya Mungu, na ndio maana Mungu anainuaga vyombo vidhaifu ili kuaibisha vilivyo juu. So usidharau huyo mwenzako hapo chini, namuona hana kitu, anaweza kuwa mtu mkubwa sana kukuliko. Vatisha akangolewa, Sauli akangolewa kwa ile position Mungu alimweka. Number two, when we lose focus to our divine position, ama divine, we lose focus to our divine purpose. Number two, we lose even your divine protection. Unapotezaga ulinzi wako wa kiungu. Mungu anaondoaga ulinzi. Na ndio maana attack zinaanza kuja pande zote. Mikosi inaanza kukufuata kama barabara. Unaweza ukafikiri kwa maisha kunakuwa na kila aina ya kitu shetani anataka kupanda. Maana hauna tena protection, spiritual hedge zimevunjika. Maana mwenye kuweka ulinzi anaondoa ulinzi wake, anaondoa kile kitalu alichokijenga kwako. Maandiko yanasema kwamba mwenye shamba alipopanda mzabibu akitazamia zabibu akapata zabibu mwitu, na shamba lile alikuwa ameligharamikia akalijengea kuta na akakiwekea kitalu cha miba. Alipoona kile ambacho alikuwa ametazamia hakuna, akaondoa kile kitalu, akaondoa zile kuta, kukabakia hakuna ulinzi tena. Hivyo ndivyo wakati umepoteza mwelekeo kwa kusudi la Mungu, ulinzi unaondolewaga kwa maisha yako. Ulinzi unaondolewa kwa jamii yako, kwa biashara zako, kwa kazi yako, hiyo ofisi. Unaanza kupata msururu wa mikosi. Hata signature nyingine haukusaini, lakini unaambiwa ulisaini. Shuleni mtoto hakuwepo, lakini anahesabiwa yeye ndo alichoma shule, yeye ndo ameiba kalamu, na hakuwako hiyo siku wa darasa. Kwa sababu gani? Ulinzi umeondoka. Ulinzi ukiondoka, hata mali inakosa ulinzi. Unatuma M-Pesa kwa watu wengine na urudishiwi. Utalaani, utakuja hapa katika jina la Yesu Kristo. Namkosesha amani ndo anakula sausage. Namkosesha amani ndo ananunua pizza. Na ni pesa yako. Hatapata amani. Watoto wake hawataenda shule, ndo anapita, anaingia Strathmore University. Na hata hiyo pesa yako ndo analipa nayo caution money, admission ndo anaandika nayo. Kwa sababu there is no protection even in your finance. When you lose focus to your divine, when you lose focus, it leads you to sin. Wakati umepoteza mwelekeo, inakutoa, unaingia katika dhambi. Umenielewa kama? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama mtu tuko pamoja na yeye. When you lose focus to your divine position, milango ya machukizo yanakuja. Milango ya maovu yanakufuata. Kwa nini? Umepoteza mwelekeo. Tunaweza kumwambia Mungu, God help me. Kwa sababu tukisema kila siku tunaombaga second chance, second chance, itakuwa ni mazoea. Sasa ni wewe na Mungu wako upambane naye hapo. Kama atakupatia chance, second chance is okay. Kama hatakupatia, yeye ndio na Mungu, maana anakujua na anajua jinsi umekuwa ukimrudia. Hiyo kila saa Mungu another chance, another chance. Hapana. Sasa ni maamuzi yako. Utaenda kuomba mwenyewe. Kama hatakupatia chance ni yeye akupatie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna consequences. Ndio maana Mungu ametaka tuyajue haya asubuhi ya leo. Watu waliopoteza mwelekeo na watu waliopitia madhara. Inua mikono yako juu.